Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Baba mlezi wa wasanii wanaoimba nyimbo za Injili maarufu kama Emmanuel Mbasha ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kumuonya msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba kuacha kumwekea kinyongo msanii mwenzake Diamond Platnumz. Hii inatokana na kile kitu ambacho leo hii kimejili mchana, ambapo Alikiba alimvaa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba aache kumtajataja by the way na aachana naye, amkome, yani shortly. Bana, hii ni e-trending ya Rick Media. Karibu sana kwa wewe ambao hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unachelewa sana kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bana, leo hii msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa anatangaza rasmi kwamba tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019 tamasha kubwa la muziki la Wasafi Festival litafanyika baada ya mwaka jana wakazi wa jijini Dar es Salaam kukosa nafasi hiyo, lakini tarehe 9 itakuwa ni siku ambayo wakazi wa jiji la Dar es Salaam watapata nafasi ya kushuhudia tamasha kubwa la burudani linalokwenda kwa jina la Wasafi Festival. Na moja kati ya swali ambalo aliulizwa na waandishi wa habari leo hii kwenye press conference ni kuhusiana na uwepo wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ambaye wiki kadhaa zilizopita amejengua kwenye lebo hiyo ya WCB na sasa hivi chini ya lebo yake ya uongozi wake mpya ambao amepatia jina la Konde Music Worldwide. Katika kujibu swali hilo, Diamond Platnumz alisema kwamba of course WCB ni nyumbani kwa Harmonize, hivyo angependa pia awepo na anatumaini kabisa kwamba ratiba za Harmonize zitakuwa ziko poa na itakuwa ni mkati ya wasanii ambao watatoa burudani pale viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Sasa baada ya kuongea hilo, Diamond Platnumz aliongeza kusema kwamba mmoja kati ya mameneja wake Babu Tale yupo katika mazungumzo na uongozi wa Alikiba ili naye awe mmoja kati ya wasanii ambao watatoa burudani katika tamasha hilo la Wasafi Festival. So baada ya Diamond Platnumz kusema hivyo, Alikiba aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe ambao ulionekana kuwa dongo kwa Diamond Platnumz moja kwa moja, na by the way Alikiba alimtagi kabisa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikiba kwamba aliandika kwamba ifike muda sasa, ifike muda sasa, aliandika kwamba usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome. Mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu, sasa ukitaka ni kuweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatokuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema. Akamtagi kabisa Diamond Platnumz. So baada ya ujumbe huo hapo, kila mtu ameweza kuwa na mtazamo wake, na moja kati ya watu ambao wamekuwa na mtazamo juu ya alichokiandika Alikiba ni baba mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania Emmanuel Mbasha, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu mrefu sana. By the way, ameweka picha ya Alikiba na aliandika ujumbe huu: leo nilikuwa busy kidogo na kazi zangu, hivyo sikupata muda wa kuingia mtandaoni, ila usiku huu nimeingia na kuona alichokiposti Alikiba juu ya Diamond. Nikaa sana hadi sasa sijajua kama ni Alikiba au mke wake ndiye kaandika hivyo, ila kwa kweli nimehuzunika sana. Napenda kutumia muda huu kumkumbusha Alikiba kuwa Mungu alimpa nafasi kubwa sana kabla wakati wake haujapita. Nadhani yeye ndiye msanii wa kwanza Tanzania kuimba na msanii mkubwa kama R. Kelly, ila cha ajabu katika wakati wake hakuweza kujibrandi. Sasa wenzake wanajibrandi na kuutumia wakati wao vizuri, yeye anaanza kuwa na uchungu na kuhisi kama amerogwa. Mdogo wangu Alikiba, wacha kabisa kumwekea Diamond kinyongo kwa ajili ya makosa yako mwenyewe, and you still have time to correct your mistake na kuanza upya. Wacha kutumia mgongo mwenzio ili kusikika. Umeona watu wako busy na uno ya Harmonize, sasa unaanza kutafuta attention ya watu kwa kutengeneza bifu zisizokuwa na kichwa wala mkia. Shame on you. Nikiwa kama baba mlezi wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili, ambapo ndani yake yumo rais wa shirikisho la muziki Tanzania, ninakuonya uache hila zako mara moja. Akamtagi Official Alikiba, akamtagi pia Diamond Platnumz, akamtagi Rayvanny. Comment fupi fupi please, sitaki povu kabisa, mnikome. So huo ndio ujumbe ambao ameandika Emmanuel Mbasha kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Alikiba kumpa onyo Diamond Platnumz kwamba mkome, amemwibia mwenyewe penseli alafu mwisho wa siku Anataka kumsaidia kutafuta. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika Emmanuel Mbasha. By the way, kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Watu wengi wamekuwa wakicomment katika posti hii ya Emmanuel Mbasha, anamwambia kwamba man, endelea na maisha zako, achana na watu wanaofanya nyimbo za kidunia, wanajuana wenyewe wametoka wapi na wamefanyiana nini. Pia you can drop your comment hapa chini kuhusiana na hiki kitu ambacho amekiandika msanii wa nyimbo za Injili Emmanuel Mbasha. Lakini nikukumbushe wewe ambao hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, na kusa vingi sana, subscribe sasa. Lakini pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ.